Alafu tutaenda kwenye maombi. Tuangalie somo hili kwa dakika kidogo. Mungu anahitaji watu wa faida. Somo linasema Mungu anahitaji watu wa faida, anahitaji watu wa faida. Tutaangalia mistari michache ambayo itatupelekea kujua kuwa Mungu anahitaji watu wanaomzalia matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali sura ya 12 na mstari wa 24, lakini ukipata nafasi utasoma Mathayo 25:14. Mithali sura ya 12 24. Ukipata nafasi utasoma Mathayo 25:14. Pale tunaona kwenye Mathayo 25:14 tunaona kwa habari ya wale ambao wanapewa talanta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao wanapewa talanta, maandiko yanasema tajiri mmoja akasafiri safari ya mbali, lakini kabla hajasafiri akawapa wafanyakazi talanta. Mmoja akampa talanta 5, mmoja akampa talanta 2, mmoja akampa talanta 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyempa talanta 5 akaifanyia kazi ile talanta, akazalisha talanta nyingine 5. Na aliyempa talanta 2 akaifanyia kazi ikazaa talanta nyingine ngapi? 2. Na aliyempa talanta 1 akaenda akaifikia ile talanta 1. Bosi alipokuja kuuliza kwa habari ya ile talanta akasema, akawa na visingizio vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa na visingizio vingi, unajua bosi, mimi hapa ikaenda ikarudi, talanta ile ameifikia chini haijazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anahitaji watu wenye faida. Kuna watu wanaishi duniani lakini hawana faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji tuwe watu wa faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe faida katika Bwana, tuwe faida katika taifa, tuwe faida katika nyadhifa mbalimbali. Bwana Yesu na asifiwe sana. Lakini Mithali 12:24 anasema mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu utalipishwa kodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mkono wa mtu mvivu utalipishwa kodi. Bwana Yesu apewe sifa. Siku zote mtu mwenye bidii ndiye anayeona matokeo ya kile anachokifanya. Mtu mwenye bidii ndiye anayefanikiwa. Mtu mwenye bidii ndiye ambaye ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa ambavyo amevipangilia kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unayemuona amefanikiwa, maana yake amefanya bidii katika utafutaji. Bwana Yesu asifiwe sana.